Hali namna gani hapa? Hassan Mwana Ali, nimewasili Wasta. Unajua mimi ni kijana wa mkono. Kabla rais hajawasili tarehe 10 siku ya Alhamisi, sherehe za KUMIKUMI lazima vijana wafike mapema, waangalie mazingira ya gari. Hii ni barabara magari yanapita. Hapa pameandikwa Matasia. Hapo mbele kidogo ndio eneo la Matasia, na huku magari yanakotokea huku ni eneo la Ngong. Ngong ni hapa hapa. Kwa hiyo ni barabara ya Ngong. Ngong pale Simbali na Matasia ni huku. Na huyu ni Gatanga anaichukua video. Karibu, hapa ndio Wasta. Tutakuwa hapa siku ya Alhamisi, kongamano la Kiswahili. Unaona amekuandikia pale Wasta Villa. Wasta Villa kwa Babu Kalume K. Unakaribishwa na mwenyewe anaona mbali pale twiga. Unakaribia. Hizi ni dalili za choma, dalili za msosi. Karibu sana, karibu sana kijana wangu Gatanga, njoo. Kwa hiyo unaanzia pale unaona Wasta Villa, Kasri Mufti, alafu kuna sehemu watu kuvinjari, tembea karibia na maeneo maandalizi, choma kwa mbali, kila kitu shwari. Ni eka zaidi ya 600 hapa Wasta kwa Babu Kalume K. Amefuga pia ng'ombe. Sasa hili ndio eneo unasikia Wasta. Kuna eneo la kuogelea, bwawa, kuna ukumbi ndani, unasikia mdundo, watu wamekwenda sherehe. Unajua ni weekend tena. Tutakaa hapa tukiangalia mazingira. Karibu hapa ndio Wasta. Nitakuonesha baadaye ukumbi tutakakokuwa baadaye, lakini kwa ufupi hii ndio Wasta, unaweza ukajionea. Kumbuka tarehe 10 Oktoba, kongamano la Kiswahili, tupo hapa Wasta. Haya ndio mazingira ya Wasta bwana. Karibuni sana. Na nimeona ameandika pale malipo wakubwa na wadogo. Acha tukaribie tuone hali inakwendaje. Baadhi ya maegesho unaona wanakaa watu mpaka huku. Kwa hiyo baadaye nitakupeleka ukumbini na unakaribishwa sana.